Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, karibu tena katika kipindi chetu Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Tunaendelea na maudhui yetu inayozungumzia sababu za migogoro katika ndoa, sababu zinazosababisha matatizo katika ndoa. Bado tuko na neno lile lile moja, khajal, haya feki, kujifanya waona haya. Haya gani ya kukuharibia mambo yako? Haya haiharibu mambo, haya ni kheri tupu. Kwa hiyo leo tutazungumzia alinfialatul jinsia. Alinfialatul jinsia ni ile mihemko hemko ile inayotokea katika mambo ya unyumba, mkiwa chumbani na mumeo. Kuna vitu vinaitwa mihemko mihemko, zile sauti zile na nini. Hebu ngoja tuzizungumzie kidogo tu, kidogo tu. Naam, inatakiwa wewe mwanamke, kwa sababu mwanamke mwanamume Allah alivyomuumba, wataalamu wenyewe wamefanya bahthi, utafiti kwamba kuna sehemu mwanamke akiguswa lazima atapiga kelele, kuna sehemu mwanamke akiguswa ataguna, kuna sehemu mwanamke akiguswa atahema sana, kuna sehemu mwanamke akiguswa lazima ataanguka. Ni kama unavyoona wale watu wa mambo ya karate sijui nini, kwamba ukimpiga mtu sehemu fulani lazima atakwenda chini, ukimpiga mtu sehemu fulani lazima atapoteza fahamu, namna hii. Na kwenye mambo ya unyumba ni hivyo hivyo. Kwa hiyo la takjali anil infialati kaljinsia, ondoa aibu feki, ondoa haya feki kutokana na mihemko yako yale ya kwenye tendo la ndoa, kwenye mambo ya unyumba haya. Faljinsu la musharakatan jasadiya fahasbu, jambo la unyumba sio ushiriki mwili tu peke yake, lakinahu aidan musharakatu lahasis, vile vile inavyotakiwa katika nani tendo hili la ndoa, mambo ya unyumba, hisia zile lazima zionekane katika jambo hili, sio mwili tu, hisia zako, unajihisi vipi unapoguswa sehemu fulani, unapofanywa, zionekane. Na haya anayapenda sana mwanamume na hata mwanamke anapenda, lakini ile khajal ndio inafanya mtu amekauka. Sehemu ya kuguna mtu haguni, sehemu ya kutoa sauti mtu hatoi sauti, kakauka tu. Utakimbiwa na mume, utakimbiwa na mume. Lazima ujiachie kwa raha zako. Haya ni mambo yanatakikana katika mambo ya ndoa, katika mambo ya unyumba. Usiwe na khajal. Sio kuna watu watasikia washauri yao, wakisikia wewe uko kwenye jambo la halali, atajua mwenyewe anayekusikiliza. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu sana. Kwa hiyo katika mambo haya ndo kuna vitu, kuna alqubulat, kuna haya mabusu. Mabusu yako aina nyingi sana. Kuna busu alqublatul faransia, kuna alqublatul maiya, kuna alqublatu annariya, kuna alqublatu alhawaiya, kuna alqublatu tanasuliya, kuna alqublatul munzalika, kuna qublatul firasha, kuna qublatul murakkaz. Zote hizi ni busu zatakiwa zipigwe, na kila busu ina maana pake. Oasis TV, usiache kufuatilia vipindi vyetu kwenye Oasis TV. Mambo adimu kama haya utapata wapi wewe? Naam, na hii ni trailer tu, ni rasharasha, mvua yenyewe inakuja huko. Kwa hiyo katika mambo ya ndoa, katika mambo ya unyumba, lazima kubulati hizi busu zipatikane. Leo tutazungumzia busu moja tu, lakini ngoja nizungumze kidogo, kwa alafu tutarudi tuzungumzie busu moja. Kuna alfadhu lishtiyaq, kuna matamko yanazungumzwa katika watu wanapokuwa katika tendo la ndoa, matamko ya kumpa mwenzako tashjii, yani kumshajisha azidi kupagawa na kuna nini na kukufanyia mambo mazuri. Walhubbu matluban, na maneno yale ya upendo yale yanatakikana, yote yanaleta tashjii. Mtu ndio ana kama spidi ilikuwa 90 inaenda mpaka 100. Kwa hiyo hebu turudi hapa kwenye kubulati. Tumesema kuna kubulatul maiya, kuna ile busu linaitwa busu la majimaji. Ni lipi hilo? Nikopeshe masikio yako. Takunu bitamriri lisani ahadi sharakain au sharikain, takunu bitamriri lisani ahadi sharikain. Hili busu hili linakuwaje? Ni mmoja kati ya wanandoa kupitisha ulimi wake kwenye madomo ya mwenzake, walaquha lakan kalakil ice cream, yani Na kuyanyonya yale madomo kama anavyoinyonya skrimu vile. Thumma yaqumu bisuhbi shafat au shifat, kisha anayavuta yale madomo alafu anayaacha haraka sana. Sijui pameeleweka hapa. Hebu jaribu kumfanyia mwenzio uone. Yani unapeleka, unapitisha ulimi wako kwenye madomo ya mwenzio, alafu unayanyonya kama unavyonyonya ile askrimu. Sijui ile inanyonywa, sijui inafyonzwa vile, wewe mwenyewe unajua. Alafu unayavuta yale madomo, alafu unayachia. Sasa sijui sauti inayotoka hapa ni mwa, sijui inatoka ipi, wewe unajua. Haya ni mambo yanatakiwa yafanywe. Mtu akiyakosa haya, akiyaona kwa wenzake, atayahitajia, atakwenda kule. Utasema amerogwa, kumbe hakurogwa. Mchawi ni wewe mwenyewe mwanandoa. Lazima tufunguke. Wasanii wanafunguka, wanasiasa katika mambo ya siasa wanafunguka, na sisi mashehe tunatakiwa tufunguke. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwa mashehe, fungukeni. Wachungaji fungukeni. Majahazi, jahazi linakwenda mrama, jahazi la ndoa jamani. Wasanii wanafunguka, wanazungumza mambo. Huwa unasikia si mwachi mimi, si mwachi yule ndio kitoto hodari. Sisi tumekaa tu mashehe kwamba tumekaa tu, ndoa zinaharibika, tunakuja kuna ni kesi kuozesha, kila siku tuozesha, lakini siku mbili tatu ndoa zimekufa. Ni kwa sababu ya mambo haya jamani, tufungukeni. Wake zetu wana smartphone, wanaona mambo mengi kule, sio yote yaliyo kule ndani ya haramu, hapana. Kuna mazuri kule yatakiwa kufanya. Na hili swala la mambo ya unyumba hili ni mutlaq, yani kuna limeachiwa moja kwa moja, ila vile ambavyo Mungu amesema visifanywe. Angalia Mungu anasemaje katika Qur'an, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu mtakavyo. Ila pale Mwenyezi Mungu aliposema hiki hakifai na kuna kitu ambacho hakifai, kazungumzia pale mwanamke akiwa kwenye nini, akiwa kwenye hedhi yake, lakini pia kumpetipeti na kumfanya mambo ya romance unamfanya, isipokuwa kumuingilia tu. Sasa wasiwasi wa nini? Mwataka nini? Kwa hiyo mwanamke jiachie, na wewe mume huko mbele tunakokwenda huko nitakupa maneno yako, na maana wanaume nao wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Hivi sasa nazungumza na wewe, maana wewe mwanamke ndio kila kitu, wewe ndio nyumba bwana, wewe ndio utulivu, wewe ndio kutuliza sisi, na Mungu amekupa sauti nzuri. Ukibanwa hapo fanyeje, ukibanwa hapo fanyeje, lakini wewe umekauka tu. Umtendee haki mume wako, mtendee haki mumeo, sio kumwandalia tu chakula akala. Unampa chakula kizuri, anakuwa na nguvu hasa za kufanya shughuli, lakini kwenye shughuli yenyewe inakuwa nothing. Yani kama vile yani aona nini sasa hii, anafikiria watu wengine nje. Yule niliyomuona pale Kariakoo apita yule, nikimpata yule labda atakuwa anajua hivi na hivi, anaangalia kwenye simu. Tusidanganyane, mashekhi, wachungaji, nini, watu kwenye simu waingia sehemu nyingi kweli kweli, na ni kwa ajili ya maslahi. Mabaya yataachwa, mazuri yatafanywa. Mungu ameshatuwekea inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, njia mbili. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, bado tunakupa mavitu ambayo unayataka na yatakuja mengi mno. Tutafunguka kwa ajili yako. Leo tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.